CAF na FIFA inahitaji watu kama Ali Kamwe. Ni maneno ya maoni ya mchambuzi anajulikana kwa jina la Bedi Josen, ambapo anadai kwamba ni lazima uongozi wa Yanga uangalie sana mkakati wao wa ukuaji katika idara ya mawasiliano na mahusiano ya umma. Ali Kamwe ni kijana makini mwenye weledi, kitu ambacho kinahitajika zaidi CAF na FIFA. Manara atumike kama mtu wa haipa, lakini hatoshi kwenye idara ya mawasiliano. Huku kukiwa bado kunaendelea kuwa na minong'ono ni kwa nini Ali Kamwe hakuweza kutambulishwa kunako tamasha la Yanga Day ambalo liliweza kufanyika Agosti 2024. Ndipo ambapo Bedi Josen ameweza kutoa kwamba uongozi wa Yanga lazima uangalie sana mkakati wao wa ukuaji katika idara ya mawasiliano na uhusiano wa umma, ambapo anadai kwamba CAF wanataka na FIFA wanataka mtu kama Ali Kamwe ambaye hana mambo mengi, anajua namna ya kupangilia vitu, tofauti na Haji Manara ambaye yeye vitu vingi au anafanya kwa kupaniki. Hivyo Haji Manara abaki kwa hyper, lakini idara ya mawasiliano abaki Ali Kamwe ambaye anajua kupangilia mambo ili waweze kuwa sawa na kama CAF na FIFA wanavyohitaji watu kama kina Ali Kamwe ambao anavyoenda kuzungumza kitu anakuwa tayari kashakipangilia. Aliweza kuzungumza Bedi Josens ambaye aliweza kutoa maoni yake hayo kutokana na kile ambacho kiliendelea, ambapo Ali Kamwe hakuweza kuonekana kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini baadaye akaja kuibukia uwanja wa Uhuru ambako watu waliweza kufungiwa big screen ili kuangalia tamasha hilo.